Mkienda kwenye kikao ukaanza kuona maneno ya rushwa, nyamaza kimya. Na mama mmoja huwa anashangaza sana kule Mwanza, ni mzee wa kanisa hapo, kanisa nilipo, ni mzee wa kanisa kwangu pale. Yaani kukitokea jambo lolote, mkaita vikao watu wakae, unashangaa haongei. Anaweza kuangalia tu, mnaongea mnaongea mnaongea, na mpaka hapa nazungumza, huyo mama amemtunza Mungu kiajabu. Ni mjane, afisa elimu, ametunza Mungu kwa kiwango cha ajabu. Kimya, haongei. Mama, unasemaje? Mimi naona tu watu waombe, wamtafute Mungu, na kila mwenye tatizo amwendee Bwana, na kila aliyemkosea mwenzake amemaliza. Lakini kutoa ili zile changizo za kurusha hawezi. Na ameshinda mpaka nazungumza hivi. Nimesema kwenye ndoa, kwenye ujana, kwenye familia, kwenye huduma, kwenye maisha haya, jifunze kunyamaza. Kunyamaza ni siri katika ufalme, ni hekima. Adamu akapoteza mamlaka ya kinywa chake kwa kuongea, Hawa akafuata, na baada ya hapo wote wakawa wameharibika. Na mnakumbuka kwamba baada ya maneno haya yote walifukuzwa wapi? Kwenye bustani, wakaambiwa kwa namna mlivyoharibika ondokeni hapa, kaeni kule nje. Alafu shetani akaanza kuzunguka dunia, Sodoma na Gomora na shetani, sawa? Akaenda kule akaharibu dunia nzima, mpaka sasa anaharibu. Naomba jioni ya leo twende katika shule ya Roho Mtakatifu kujifunza kuongea. Amen. Amen. Na nikufundisha kitu, watu wakiwa kinyume na wewe kwenye huduma au maisha, usiongee. Sawa?
Amen.
Usifanye nini? Nyamaza, ingia kwenye maombi. Utakaporuhusiwa kuongea na Mungu, kuna wakati watu walinichezea kwenye huduma, wakaniuliza mpaka maaskofu, unasemaje mtumishi wa Mungu? Wanawatuma watu wanipeleleze kabisa. So haya mambo ya dini mnayaelewa. Wanatuma watu, njooni msikie Victor anasemaje kuhusu hili jambo lilotoka kwenye makanisa haya. Nawaambia, wakifika nawaambia samahani. Haya mambo si yalipita zamani. Siwezi kuongea mambo yaliyopita. Weka jambo jipya mezani. Unaweza hapana, tulikuwa tunataka tuongelee tuone kama una shida kwenye moyo wako. Wewe ni Mungu, unatafuta shida kwenye moyo wangu. Tulia, lete jambo jipya tulizungumzie sasa, lakini hayo yameisha. Wakazunguka wazunguka, baadaye wanakuja gundua huyo mtumishi wa Mungu sio wa kumfikia hivi hivi. Ni kwa sababu kuna siri alifundishwa kunyamaza. Keep quiet. Amen.
Amen.
Mume wako akija juu, wewe fanya nini? Na yeye akija juu hivyo hivyo. Yaani badilisha mfumo kwenye huduma hizi. Kukitokea tatizo lolote, usiwe wa kwanza kuwa Radio Free Africa. Tulia, nyamaza, omba. Wamekusana watu kanisani, kimya. Tulia uombe, usijaribu kuongea. Hauna ushahidi mambo haya. Namaliza kwa mfano, mfano huu ni mbaya. Leo namaliza hapo, kesho nitaangalia eneo lingine la maneno haya. Dada mmoja akaja kwangu kanisani huko Mwanza, akaniambia hivi, Bwana amenituma. Amekutuma nini? Amenipa onyo la mwisho kwa kuhusu wewe. Onyo la mwisho. Nimefanya nini? Nikafuatilia maisha yake, hayuko vizuri. Unajua, ukiniambia Mungu anaongea na wewe na huku umepinda pinda, siwezi kukusikiliza. Samahani, mimi utaniona kama waajabu, lakini msimamo wangu ni wa ajabu sana. Ukiniambia wewe ni muumini hapa au mtu wa Mungu, alafu Mungu anaongea na wewe, mdomo wako ni mchafu, maisha yako yamekaa ovyo ovyo, siwezi kukusikiliza. Na sina lawama kwa Mungu. Ameongea vile, nikamwambia umefanya vyema, hakuna shida. Basi kama ni Mungu ameongea na wewe, basi tutaona na kupa muda mbele ya safari, utaniambia huyo Mungu aliyeongea na wewe kama ni wa kweli, kwa sababu lazima ithibitike kwa muda. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya muda nikasikia yule dada ametoka kanisani. Ameondoka, ameenda kijiji fulani, ameenda kuhubiri. Hakuaga, hakumwambia mtu yeyote, ameenda.
Dalili ya kwanza kwamba huyo sio Mungu anaongea na wewe, hauna unyenyekevu na hauna upendo na ndugu zako katika imani. Yaani huyo sio Mungu anaongea. Na watu wenye mafunuo mjiangalie sana. Wenye nini? Mungu amenifanya nini? Amenifunua. Sema nililala nikaota, usiseme Mungu amenifunulia. Mama, unanielewa hapo? Najua mama ananielewa vizuri. Tunakutana na hawa watu wenye mafunuo, wadada na wakaka wenye mafunuo. Basi eti nikauliza huko anahubiri nini? Hatujui hata aliko. Basi akaendelea, eti cha kushangaza katika kuendelea kuhubiri ikatokea tu akavaliwa na roho fulani. Hiyo roho haimsikilizi mtu kabisa. Afa akaanza kuumwa. Anaumwa, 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 anaumwa. Wakajaribu kumtoa wampeleke hospitali. Hiyo roho inasema mimi sikubali kwenda hospitalini na siendi popote. Wakakamata kwa nguvu, wakapambana, maana anaumwa kweli, wakapeleka mpaka hospitali. Hata kupiga drip ilikuwa ni kazi ngumu. Madaktari wakauliza huyu mtu ametoka wapi? Akajaribu kueleza lakini haieleweki, maana alikoenda hakuna mtu anaweza kutoa taarifa. Mmoja nilikuja kutoa taarifa akiwa amekufa. Wenye mafunuo pia fungeni midomo kwanza. Mtafuteni Mungu mjue kama mafunuo ni kweli ni Mungu amesema. Nawaonya. Usimtokee tu ukasema Bwana amenifunulia. Pastor, haiendi hivyo. Watumishi wa Mungu, haiendi tu unavyofikiria wewe. Nimesema hapa sifi. Nimesema hapa, yani huwezi kutokea tuna ufunuo, nimeona umegongwa na gari umekufa. Hii achana nayo kwanza. Funga mdomo, ombea mambo mengine, injili ihubiriwe. Nikamwambia wewe, tutaona tu mbele ya safari. Wakati ameshindwa, wakajaribu kumfunga, kumwekea drip, akakaa muda si muda akawa amekufa. Nakuja kuambiwa kwamba alikuwa anaitwa dada Lucy. Ameshakufa Lucy, wamemzika kijijini. Mama hata hakuna mtu angemsaidia. Wamekusanyika watu huko, eti mtu anazikwa hata watu hawajaja wa kwao. Imetokea wapi Tanzania hii? Nikasema mnaona sasa watu wengine wakati amekuja kusimama mbele yangu akasema ana ufunuo, eti Mungu amemwambia. Nikasema huyo Mungu aliyekuambia anasema makosa? Hapana. Hayupo duniani, alikufa. Makosa ya kukimbia na mafunuo na kuongea ongea. Nimemaliza hiyo kesi. Makosa ya nini? Kukimbia na nini? Mafunuo funuo. Na huku hauna Mungu vizuri, haujakaa vizuri, haujaeleweka vizuri kwa Mungu, unabeba mafunuo. Siku moja itakupoteza na hautakuwa na mtu wa kuuliza swali. Naomba niishie hapo kwa siku ya leo. Nilimhurumia yule dada lakini alikuwa hayupo. Laiti angerudi mapema akaniambia, mtumishi, sio Bwana alisema. Ningemwambia hakuna shida, kwa kuwa umekubali na muamuru huyo pepo atoweke ndani yako, naye angeenda. Ilikuwa ni kazi rahisi. Na angetoka alafu akabaki salama. Naomba mjifunze kunyamaza. Amen. Amen. Mwenye hekima hujibu kwa wakati. Sio kila wakati unajibu na sio kila jambo unaweza kulijibu. Maswali mengi unaweza kaulizwa na ukanyamaza na ukasema sina muda wa kujibu kwa sasa, au sina jibu. Bwana wape amani, nitajibu kwa wakati wa Bwana. Na usijibu na ikaenda hivyo na ukawa mshindi. Jifunze kunyamaza. Sawa?
Amen.
Jifunze kunyamaza. Watoto wako wanaweza kukosea sana, lakini usiwe mwepesi wa kunena. Hata kiroho usiwe mwepesi wa kufanya nini? Utawaharibu. Nitaifundisha siku nyingine, nafikiri kuelekea Jumapili nitafundisha jambo hili, namna ambavyo laana hujitengeneza kupitia vinywa. Na watakatifu wapo wengi ambao wamefungwa kama alivyofungwa huyo kijana yule nilivyotoa mfano, na hajui amefungwa mpaka nilipomwambia. Na nilipomwambia hatuwahi kuonana mpaka leo. Sijui kama alitengeneza, maana hakuwa kanisani. Nilikutana naye kwenye stationery huko, tulikuwa tunatengeneza website, akanitengenezea, nikamwambia dawa, nikamwacha. Sasa sijui kuanzia wakati huo alifanya nini, lakini nilimwambia dawa pekee, nenda kwa huyo mtu, ongea naye akufungue, maana amekufunga. Na kuna wengine wanaweza wakaishi, lakini mzazi alifanya nini? Alimfunga baada ya kushindana naye. Utakuja hapo utasema mimi ni wa kiroho, ni wa mbinguni, huendi popote. Sasa amekumaliza. Sawa? Maana ana uwezo juu yako. Sawa?
Ukishana na mchungaji, fanya nilivyokuambia. Askofu si nani, mtumishi wa Mungu, ni afadhali unyamaze kimya, usiongee, uhame kanisa. Kwa kunyama kimya, usiongee hata kwa mshirika mwenzako, hata kwa mtu yeyote, usiongee chochote, kimya. Unaweza ukajiponya kwa sababu hujaongea. Maana akisikia naye ataongea kwamba huyo mtu nasikia amesema hivi, Bwana akutane naye, imeshaharibika. Akishaongea hivyo, na wewe Mungu atakukuta barabarani. Wangapi mmeelewa kuhusu hekima ya kuongea? Pastor, naamini watu hawa sasa watakuwa salama zaidi kwa sababu wataelewa. Kuna nyingine ni muda umeniishia, ningekueleza lakini niachie hapo, kwamba hata mtu akiwa na upako wa juu na mwingine ana upako wa kiwango cha chini, neema zimetofautiana. Huyu wa neema ya chini akipigana na huyu kwa maneno, huyu akitamka, huyu anaharibika kiroho. Na wote ni watumishi. Na ndio maana hutakiwi kuchezea wazazi wako wa kiroho. Nimemaliza. Mwenzangu, nimekuja kuliponya kanisa, amenituma kwamba hata wazazi wenu wa kiroho usirushe maneno. Ukisikia kaupako kamevuma, ishia huko huko, nyenyekea, fanya kazi ya Mungu. Usianze kusema nataka nisikutane na Pastor Nodi naye aone nami nimo, nitamuongea nione. Wewe upako wako utaisha wote kama vile mabua. Maana ni mfano, ukichukua andazi mafuta yanatokota, si ndio? Ukachukua andazi, yani ile unga umekanda, ukarusha ndani ya nini? Ya mafuta, mafuta yatakurudia na wewe utaungua. Ndio maana yake kiroho. Kwa hivyo ukianza kupigana naye, mafuta yatarudi kwako na yatakuteketeza, alafu utaishiwa kiroho. Badala ya kwenda mataifa, utaishia Njombe vijijini na hakuna mahali unaenda. Kwa hivyo ukisikia upako umevuma ndani yako na una nguvu sana, waheshimu waliokulea na kufundisha njia ya Jehova. Pastor, najua kuna watu wanasema aliyenilea ni Mungu, aliyenifundisha huduma ni Mungu, aliyeniita ni nani? Ni Mungu. Naomba uondoke kanisani ukasali kwenye miti, kwenye wapagani. Kanisa la Mungu haina desturi hiyo. Kama umeokoka ukaja hapa ndani, kuna watu wamekufundisha, kuna watu walikuelekeza. Ulikuwa unajinea, ulikuwa unajiharibu, ulikuwa hujui kuongea, ulikuwa hujui kusogeza hata mguu, hata kuvaa ulikuwa ni shida. Wamekulea, wamekufundisha, usiwarushie maneno. Usije ukafa. Eti mimi nimeshakuwa mtu mmoja, dada mmoja akaniambia eti mimi siwezi kuambiwa, mimi nimeshakuwa mtu mzima, kwa sababu ameona ameshakuwa pastor na mimi nimemlea. Eti kwa sababu amekuwa pastor anasemaje? Eti hakuna haja ya kukaa chini ya mtu, sihitaji kuambiwa na mtu. Nikamwambia umesemaje? Basi malaika watakuhudumia. Watu watoke, malaika waje. Unajua alichokifanya? Akaitelekeza kanisa siku moja bila kujua. Alitelekeza kanisa akahama bila kuambia mtu. Washirika wanakuja kanisani, hayupo mtu. Akaenda mkoa mwingine akaanzisha kanisa. Hapo hapo akaanza kutembea na mme wa mtu na akaolewa na mme wa mtu, pastor. Mpaka leo namhurumia naona. Sasa unaona hizi kesi ulitafuta mwenyewe. Unawezaje kumlea mtu kiroho, umfundishe, umkuze mpaka awe pastor, akifanya mkono hivi watu wanapona, alafu anakurushia maneno tena? Hamna adabu. Utateketea kwa sababu yale mafuta yatalipuka kurudi kwako, na yakija yanakuunguza, hayakutengenezi tena. Na nyinyi ni mashahidi kwamba kuna huduma zimeharibika za watu wengi kwa sababu hawakujali kwamba aliyenilea na kunifundisha, hata SMS mbaya usimtumie. Hawajaelewa. Hata SMS ya simu mbaya tu imfikie, tring tring, asome, marufuku. Simu kipiga usiongee jambo kinyume chake, anakusikia, au kamlipukia au kamuongea au kama gesi. Usifanye haya makosa. Ni mpako mafuta wa Bwana.
Amen.
Kama unaona yeye sio bora, hama tena kimya. Kwa sababu gani? Huyo mtu amewekwa na Mungu. Sikiliza. Mnaosema mmeitwa, na mimi niliitwa pia. Mnaosema msikilizi watu, hapa nilipofika nina ushauri rundo kutoka kwa watu wengi walionishauri katika safari hii nilionayo. Akiwemo mama yangu mzazi ameokoka. Hakuna mtu ananiombea kama mama yangu aliyenizaa duniani hapa. Aliniambia siku moja, Victor, ukiwa kule Tanzania, nasikia mwanangu, ndio mama. Hakuna kusema kwamba hamjui Mungu sana, wewe tulia. Akasema ukiwa Tanzania hubiri injili ya kweli na uishi maisha ya haki na utakatifu. Usifanye michanganyo Tanzania. Mama yangu anaongea hivyo. Kwa hivyo siwezi kufanya mchanganyo kwa sababu mpaka hapa nasikia sauti ya maneno hayo inaongea. Na mimi niliitwa lakini nilishauriwa na watu. Wewe unayesema kwamba hauhitaji wanadamu, kuanzia leo hama duniani. Get off. Nenda mbinguni. Mkae na malaika na hudumia malaika. Usipatikane Njombe. Kiburi kimeisha. Usipatikane Njombe. SMS sio kwenye simu ya mchungaji au askofu au nabii au mtumishi yote wa Mungu. Hata waumini wenzako ambao wamenyoka kwenye njia, usiwatumie SMS hizo. Usipige simu mbaya kwa mtumishi wa Mungu yeyote. Hata kama amekosea, usipige simu mbaya. Kama yuko Njombe hapa, mtafute live uongee naye, mtafute mkae naye. Usitumie simu kumwambia yani wewe mchungaji, unajua, alafu na send delivered. Wewe utaharibiwa na utashindwa aliyekuharibu nani. Haujatulia. Wangapi mmenielewa? Nimepitiliza muda, unisamehe mtumishi wa Bwana, kwa sababu sikutaka, lakini Bwana amenisaidia kusema kuna mambo yameharibika. Watumishi wa Mungu, na mnajua kwa nini Afrika wahubiri hawafiki mbali? Mnajua shida ya Afrika? Africa as a continent, Africa wahubiri wake, kuna mataifa machache sana wanafika mbali. Wahubiri wengi wanafika tu mahali wanakatika. Yaani hujaona watu wanafika kama Kenneth E. Hagin. Watu yule mzee Kenneth E. Hagin amekaa hivi akiwaangalia waumini akacheka, mnajaza Roho Mtakatifu. Mzee akikuangalia anacheka tu, unaanza kujaza Roho Mtakatifu. Afrika hatufiki pale. Tunaishia tu mahali tunabaki dini. Kwa sababu gani? Yale mafuta huharibika tu kwenye kiburi, kiburi, kiburi. Kwanza kujikweza, kujiona magenerator, transformer, translator, si vitu gani? Mnafika mahali hamueleweki. Yaani hata mchungaji akikwambia tulia kidogo mwezi usiende kuimba, unasema mimi nimeshaitwa bwana, mimi nitaenda kuimba. Umechomoka na CD kwenye kwapa, utakufa tu. Utaishia tu pabaya. Kwa sababu haujui. Nimeshauriwa na watu wengi na mimi. Na bado nina mlango, nimefungua mlango, mtu anishauri. Mradi ni sahihi, nitafuata tena kwa jina la Yesu. Hata akija mtoto hapa akasema mtumishi wa Mungu, Bwana ananiambia, siwezi kubisha. Mradi ni Bwana anaongea, nitasikiliza. Mnaosema hatuhitaji ushauri wa mtu, hatuhitaji maelekezo ya mtu, hatuhitaji malezi ya mtu, hatuhitaji maelekezo ya mtu, tumekuwa kiroho. Hama, hama duniani. Na watu wakiwa juu yako, usiwarushie maneno, nyamaza kimya. Tunaingia kwenye toba na kumwambia Bwana tunahitaji kutengenezwa. Tusimame mbele za Bwana. Yes. Wangapi mmenielewa? Nafikiri watumishi wa Mungu wamenielewa sana waliosikia masomo haya. Wameelewa kuna kitu ambacho lazima tukifanyie kazi. Wahubiri wengi hawafiki mbali, anointing inakatika kama vile inapukutika tu. Unasema huyu kijana at 50 years huduma ilishaisha. Miaka 50. Kwisha, hakuna kitu. Wazee wanahudumu kama nani huyu? Ni jina lake linanitoka. Billy Graham anakufa miaka 90 na ngapi? 9. Mpaka ikulu ya Amerika inasema mwili wake uletwe State House, watu wamwage dunia nzima. Wewe utafika hapo kwa kelele zako hizo? Utafika hapo? Na kuna wakati anafika Billy Graham ana miaka 60 na 70, akisimama kwenye stadium ya mpira watu wamejaa, anaongea maneno hakuna mtu anahimili, mpaka bangi inawatoka watu kichwani live, inatoka inahama. Yaani amedumisha mamlaka mpaka miaka 80. Mpaka yani inawatoka, yani unasikia mtu anasema, yani unaona anakuja Ni kama kuna spirit inatoka ya bangi, yani anakuja pale, akifika tayari ufahamu wake umetakaswa. Maneno ya Billy Graham usingeweza kuyazuia hata kama wewe ni mgumu wa moyo. Na wale watu wametunza mafuta mpaka miaka yao ya uzeeni kwa sababu ya unyenyekevu, kujifunza kunyamaza na kuilenga kazi ya Bwana tu, kazi ya Mungu mwenyewe. Reinhard Bonnke aliondoka, lakini ukiangalia maisha yake yote mpaka anafika umri wa kuondoka, alikuwa amehubiri theluthi tatu ya dunia, 3/4 of the world. Maanake Bonnke alibakiza quarter peke yake, ile tu robo, amalize dunia nzima kuhubiri. Siku anaondoka nilikuwa nimpata taarifa amekufa, nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Bwana, Reinhard Bonnke ameondoka. Bwana akaniambia ndio, ameondoka shujaa aliyehubiri dunia nzima na watu wengi wamemjua Mungu aliye hai. Amerudi nyumbani. Hivyo tu akanionyesha ni kwa ghafla kama nimefunguliwa macho, nikaona dunia ilivyohubiriwa, yani watu wame, machozi yakanitoka, akaniambia wewe endelea na safari, jifunze kwa waliotangulia. Siku moja Mungu akaniambia watumishi wengi waliofanikiwa katika kazi ya ufalme walikuwa wanaomba sana, hawakukosa kwenye maombi, maana hawana muda wa kuongea, hawana muda wa maneno maneno, hawana muda vilienda ikaenda ikaenda, hawana huo muda. Walikaa kwenye maombi sana, wakitoka ni Mungu amesema, Biblia, ushauri, kanisani, huduma, maisha inaenda. Hawakuwa na muda. Akaniambia ukitaka na wewe kushinda, fuata nyayo za wenzako. Kwa hivyo Mungu ananiambia kuna watu walitangulia. Wewe unasema uhitaji mtu mbele yako, hakuna mtu wa kufundisha, hakuna mtu wa kueleza. Hata kama ni ndoa, kuna watu walikuwa na ndoa pia. Natakiwa ujifunze kwa watu waliotangulia na waliopita njia hiyo unayoiendea. Ombi langu ni kwamba umeelewa. Jesus, tuinue sauti yetu mbele za Bwana. Anza kuongea na Bwana. Huenda unasubiri tumwabudu Mungu. Wacheza vyombo chezeni tu vyombo, lakini naomba watu waende mbele za Bwana. Hebu tuende mbele za Bwana. And we love you Jesus. And we love you Lord. And we love you Lord. And we love you Jesus. And I love you Lord. I love you. I love you Jesus. I love you Lord. I love you Lord. Hebu nyenyekea mbele za Bwana. Jesus. Nikiangalia watu waliotangulia, Billy Graham wakaenda nyumbani, nikiangalia Reinhard Bonnke, nikiangalia na wengine wale ambao walihubiri injili ya kweli. Jesus. Sisikii mkiomba. Kuna watu wanaigiza wanasema haya mambo Bwana, haya mambo, haya mambo. Nikwambie haya mambo ni ya kweli. Unajua huwezi kushindana na Mungu. Vinywa vyako, kinywa chako kisikufanye ukashindana na Mungu. Jesus, I love you. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, Lord. I love you, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza. Sio kila muda unazungumza, sio kila wakati unazungumza, kila wakati unalipuka na maneno. Hapana, hapana. Ukisikia jambo tulia. Wanandoa, tunzeni siri za ndoa. Oh my God, watu wasijue ndoa yako. Oh my Lord, watu wasijue yanayoendelea katika nyumba. Oh, tulia, tulia, tulia. Jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza. Sisikii watu wengine wakiomba. Ni rehema tu Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu atusaidie kuanzia sasa, afanye utakaso katika vinywa vyetu, katika fikra zetu, katika mawazo yetu, katika maisha yetu. Bwana afanye operation katika fikra zetu, katika vinywa vyetu. Tumenena mambo machafu, wakati mwingine tumejifunga na tumewajibu wazazi vibaya na watu waliotutangulia katika imani. Tumetumia simu vibaya, tumetumia maneno ya kashfa, maneno ya kuharibu katika vinywa vyetu. Bwana, tumezungumza wakati mwingine na kurushiana maneno na kuzungumza mambo yasiyostahili. Bwana, tupe neema, tupe rehema. Jesus. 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 Ukitamka kwamba nitakufa, Utakufa kwa sababu maneno yanaumba. Ukisema sitaishi siku nyingi, utaishi siku za kuhesabu tu, kwa sababu umesema mwenyewe. Holy Father, Holy Father, yes. Kuna wakati umeongea na mama yako vibaya, mama yako akahuzunika, akaongea. Rekebisha na mama yako asije akaondoka duniani haujamalizana naye, na kushauri mapema. Kuna wakati umeongea na baba yako mzazi wa kiroho, ukakorofisha, ukarusha maneno, ukaongea kwa ndugu zako wa kiroho, wakaja wakamwambia amesema 1 2 3, na haukujali maneno hayo kwamba yataleta shida maishani mwako. Tafuta suluhisho mapema, tafuta kukaa chini, rekebisha hayo maneno, kwa sababu yatakuandama, yatakutesha, yatakuharibia hatima nzuri ya maisha yako. Father, I love you Jehovah. I love you Jesus. Ninaomba moto wa Roho Mtakatifu sasa uanze kufanya kazi katika vinywa vya watu. Watu wasikie moto ukiwaka ndani ya vinywa vyao, ndani ya vinywa vyao, midomo yao, ndimi zao ziwake moto, ziwake moto sasa, ziwake moto sasa, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia moto wa utakaso katika vinywa vya watakatifu. Kuna mambo umeongea juu ya mke wako au mume wako. Kuna mambo umeongea kuhusu huduma yako mabaya. Usipoyaondoa yatakuharibu tu. Maneno huwa hayafi. Watu wanaweza kufa, watu wanaweza kuisha kanisani, lakini maneno yaliyozungumzwa hayawezi kuisha. Oh Jesus, I love you Lord. Bwana abadilishe kinywa chako. Ukiwabariki watu wabarikiwe, ukiwabariki watu wabarikiwe kweli, waamke kesho na siku ijayo wabarikiwe. Oh my Lord Jesus. Bwana aondoe maneno ya laana kinywani mwako. Usiwe mwepesi wa kunena mambo mabaya juu ya watu, juu ya watoto wako, juu ya familia, juu ya mme, juu ya mke, juu ya kanisa, juu ya watakatifu, juu ya wahudumu wenzako, juu ya waumini wenzako. Usiwe mwepesi wa kuwa shahidi wa uongo katika maisha ya watu wa Mungu. Father, we love you today. We love you Jesus. Na sio ujinga kwenda kumwambia mke wako au mume wako au mtoto wako au ni mtumishi mwenzako kwamba kuna maneno niliyazungumza hayakuwa mazuri, ni rehemu, nisamehe, sikujua ninaongea vibaya. Na sio vizuri kwenda kwa wazazi wako wa kiroho kuambia kuna mambo niliongea lakini hayakuwa mazuri kwa ajili yako, na umekuwa unaishi na uchungu na umekuwa mbali nami kwa sababu nilikuongea vibaya kama mtu uliyenifundisha neno la Mungu. Ninaomba Bwana akupe neema ya kuanzia siku ya leo. Tengeneza hayo mambo, yatakuzuilia baraka za huduma na baraka za maisha haya, na hata katika uzima wa milele. Haingii mtu aliyelaaniwa wala mtu anayelaani watu, haingii kabisa kwa jina la Yesu. Father, we love you. I love you Jesus. Kwa sababu ya muda tusimame kwa miguu yetu. Kwa sababu ya muda tusimame kwa miguu yetu. Muda wetu hautaruhusu kamwe. Tusimame kwa miguu yetu. Father, we thank you today. I love you. Wakati ninatoa mifano ya Reinhard Bonnke, ya marehemu Reinhard Bonnke, na kwanza nilipomtaja huyu aliondoka Billy Graham, kuna mtu alicheka. Ni mjuaji sana, nilimuona kwenye ulimwengu wa roho, yuko hapa ndani. Yeye ni mjuaji sana, anajua mengi. Uwe makini. Hata kucheka, Sarai alicheka alipoambiwa utapata ujauzito. Usifanye makosa haya. Usiwe mjuaji kumliko Mungu. Mtu alicheka kana kwamba yeye anachambua sana mitandao, anajua. Mimi hufuatilia watumishi wengi wa Mungu, wengi, maelfu na maelfu. Najua wanafanya nini, maendeleo yao, huduma zimeanzia wapi, wana ushuhuda gani. Na sio rahisi kuongea kwa sababu najua wengine wametumia gharama. Kuna wengine walikutana na wakuu wa bahari, wakuu wa anga, wakuu wa maji, wakapigana nao nusura kufa. Na tunajifunza kwao. Nilikuwa namwambia Pastor Godfrey, kuna askofu mmoja alilazimishwa na mapepo kuweka mkono juu ya mshumaa unaowaka, na mapepo yakasema hautoki hapa